Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde amebainisha hayo akiwa mkoani Mwanza wakati wa kugawa vitendea kazi vya kilimo kwa maafisa ugani, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa Beyond Cotton unaotekelezwa chini ya ufadhili wa serikali ya Brazili, ikilenga kuongeza tija katika zao la pamba, ambapo amesema watafiti wana nafasi ya kusaidia ukuaji wa kilimo.
Moja kati ya changamoto kubwa inayomkabili mkulima wa Tanzania leo ni kutoweza kulima kwa tija. Lakini sisi tunao nafasi ya kuweza kuwasaidia wakulima wetu wakaweza kulima kwa tija na kuweza kufikia malengo na matarajio ambayo tumejiwekea. Kwa ndugu zangu watafiti, naendelea kuwatia shime, tuendelee kubuni na kuja na teknolojia mbalimbali na kanuni mbalimbali za kilimo ili mwisho wa siku wakulima wetu waweze kuzitumia na zilete matokeo chanya katika uzalishaji na kukuza sekta hii ya pamba.
Kuhusu wadudu wanaofyonza zao la pamba, watafiti wameeleza kuendelea kutafiti ili kupanda mbegu inayokinzana.
Imekuwa ni shida sana, make tunatumia sumu kuweza kuwaua, lakini tunajitahidi kama watafiti kuweza kupata mbegu ambayo ina manyoya. Yaani ukipata mbegu au pamba ambayo ina manyoya, yale manyoya yanawafanya wale wadudu wanaofyonza wasiweze kuzama kwenda kufyonza moja kwa moja. Kwa hiyo yale manyoya yanawazuia.
Mradi huo unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania umeanza kutekelezwa nchini kuanzia Julai mwaka huu hadi ifikapo Disemba mwaka 2023.
Mkulima awezeshwe elimu pamoja na nyenzo, zana rahisi aweze kutengeneza nguo, kwa mfano vikoi na kadhalika. Kwa mradi unatoa handloom machine kwa ajili ya zoezi hili pamoja na kufundisha.
Nashukuru mradi huu kwa kutoa vitendea kazi hivi ambavyo vitasaidia wataalamu wetu katika kuwafikia wakulima. Pia zana hizi zitawarahisishia wakulima katika kilimo cha mazao ya pamba na mazao mengine ya kilimo.
Kutoka Mwanza, Pendo Thomas.